Lisaim da'watun la turad, ni hakika mwenye kufunga ana dua hairejeshwi. Mtume alisema thalathatu da'watun la turad, kuna aina tatu za dua hazirejeshwi. Adduau au alimamun adil, dua ya imamu mwadilifu. Wasaimun hatta yuftiru, na aliyefunga mpaka atapoftari. Yani nyakati zote hizi usighafilike hapo, una dua wewe, muombe Mwenyezi Mungu kwa dua yoyote ile. Wa idha sa'altum Allah fakthiru fa innakum tas'aluna Allah, mkimwomba Mwenyezi Mungu zidisha kile unachokiomba, omba tena na tena tena na tena, omba vitu vingi. Faakthiru fi duaikum, ombeni vingi katika dua zenu. Fa innakum, hakika yenu nyinyi, sa'altumullah, mnamuomba Mwenyezi Mungu, la yut'ib an yu'ti ibadi, Mwenyezi Mungu hachoki kuwapa waja wake, hachoki. Muombe vingi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sasa Mtume anasema watu watatu dua zao hazirudi: imamun adil, as-saimun hatta yuftir, wa da'watu madlum, fa inna Allaha rafa'aha biha yawma al-qiyama, Mwenyezi Mungu anaziinua zile dua kesho Kiyama. Thumma tuftahu laha abwab as-samaa, kisha Mwenyezi Mungu anaifungulia milango ya mbingu. Wayaqul, kisha Mwenyezi Mungu anaziambia dua zile, wallahi la ansurannaka walau ba'da hin, wallahi nitakujibu wewe dua hata kama ni kwa muda mrefu baadaye, lazima nitarejesha majibu, lazima nitarejesha majibu. Kwa hiyo usighafilike kwa dua. Mwenye kufunga dua yake hairudishwi, lakini mwenye kufunga huyo awe ana sifa ya imani kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu Mwenyezi Mungu katika saumu za watu anatizama imani zao tu. Aliyezungumza Mtume sallallahu alaihi wasallam, ma yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha, alisema hakika ya saumu iman, man sama ramadana imanan wahtisaban ghufira lahu, Allah humsamehe. Sasa Mwenyezi Mungu anasema as-saumu li, kama mnataka kuiamini saumu inaandamana na imani, Allah anasema saumu ni yangu mimi, wa ana ajzi bihi, na mimi ndio mwenye kulipa. Wewe hapo ukila sisi hatujui, ukinywa sisi hatujui, lakini Allah ndiye anajua. Kwa hivyo saumu ni ya Allah na malipo yote yanatokea kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala dhidi ya saumu yako. Ukisali Mwenyezi Mungu atakupa daraja 27. Ukitoa zaka Allah atakutakasa. Ukienda haji Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakurejesha katika viunga vya mji wako kana kwamba ndo hanza unazaliwa leo, anafuta dhambi zako zote. Lakini ibada ya saumu malipo yake hakuna anayajua isipokuwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Walwajibatu liman an tasiha al-a'mal, na yanayowajibikiwa katika imani ni kusihi kwa matendo ya watu wanayofanya. Kwa hiyo ndani ya mwezi wa Ramadhani kama huna imani, basi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala saumu yako ataitizama tu. Ndio maana Mtume Allah akasema rubba saim laysa lahu min saumihi illa aljui wal atash, huenda mfungaji akawa haambuli chochote katika saumu yake kutwa nzima tokea ametoka alfajiri mpaka usiku, hakuna kaambulia alichopata isipokuwa kubaki na njaa na kiu tu, kwa sababu saumu yake haikuandamanishwa na imani, bali imeandamanishwa na mambo yaliyokuwa nje ya imani. Na watu wa imani, hebu nikutajieni sifa zao, labda mtawajua, na hapo ndio utafahamu kumbe mimi nikiwa na sifa hizi ndio mtu wa imani. Sikilize Mwenyezi Mungu katika Suratul Mu'minun, sura ambayo imeitwa sura ya wenye imani. Allah anasemaje? Qad aflaha almu'minun alladhina hum fi salatihim khashi'un walladhina hum 'anil laghwi mu'ridun walladhina hum lizzakati fa'ilun walladhina hum lifurujihim hafidhun illa ala azwajihim aw ma malakat aymanuhum fa innahum ghayru malumin faman ibtagha waraa dhalika faulaika humul aadun walladhina hum liamanatihim wa ahdihim raa'un walladhina hum ala salawatihim yuhafidhun ulaika humul warithun Alladhina yarithuna alfirdausa hum fiha khalidun. Wasikilizeni watu wa imani. Kwanza Mwenyezi Mungu ametamka hivi katika Qur'an, qad aflaha almu'minun. Hakika qad tufidu tahqiq, yani inaonyesha kwamba Allah ameshawapa mafanikio tayari, yani wao hawana sababu isipokuwa Mwenyezi Mungu kashawaandalia mafanikio yao. Subhanallah. Qad aflaha almu'minun, wamefaulu waliokuwa waumini. Sifa zao ni zipi ya Rab? Alladhina hum fi salatihim khashi'un, katika sala zao huwa wanasali kwa khushu'i, wanasali 99% wamo ndani ya sala, yani fikra zao na mawazo yao na bongo zao na hudhuri zao na mioyo yao imehudhurishwa ndani ya sala. Sio 99% wewe uko nje ya sala, hapana. Alladhina hum fi salatihim khashi'un, sifa namba moja, wakisali huwa wana khushu'i. Walladhina hum anil laghwi mu'ridun, sifa nyingine, waliokuwa waumini wanapuuza mambo ya kipuuzi, yani anil laghwi mu'ridun, wanadharau, wanaika mbali, wanapa mgongo mambo ya kidunia na ya kipuzi. Katika miezi ya Ramadhani kama hii utaajabishwa, kuna baadhi ya watu ukipita majiani utakuta wanacheza karata, wengine wanacheza zumna, wengine keram, wengine wanatizama television, wanatizama mipira, wengine wako na dunia tu wakitizama filamu hii na ile na ile kule, wanashughulishwa na mambo ya dunia, wakati dunia yenyewe si lolote, si chochote. Innama alhayatu dunya laibun wa lahwun wa zinatun wa tafakhurun bainakum wa takathurun fil amwali wal aulad. Si kitu dunia, ielekee akhira, ili Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kuipa mgongo dunia na kuielekea akhira akuone. Puuza. Kuna baadhi ya masala mengine katika mwezi huu wa Ramadhani usiajabishwe, kuna baadhi ya watu wameweza kusali hapa wamerudi katika makera, na labda pengine wanasikia hichi kinachoendelea katika masajidul khair, mambo mazuri wao wanaacha kabisa, nyoyo zao zimekufa, wako kiakili tu kwamba watu wanafunga na sisi tufunge, watu wanasali na sisi tusali, lakini mioyo yao imemalizika. Wa inna Allaha la yandhuru ila suwarikum wala ila ajsamikum walakinna Allaha yandhuru ila qulubikum wa a'malikum. Mwenyezi Mungu hatizami sura zenu nyinyi au viwiliwili vyenu au mnachokifanya. Allah anatizama ndani ya moyo wako umefanya kitu gani. Wewe hivyo unavyosali unafikiri sala yako imesihi kwa Mwenyezi Mungu? Tunakuona unasali, lakini je, una khushu'i ndani ya sala yako? Unavyofunga una hakika gani Mwenyezi Mungu funga yako ameitia right 100%? Hujikaribishi kwa Mwenyezi Mungu. Wewe umefunga tu, mimi ndo nimefunga, basi Allah atanilipa kila kitu, kwa sababu Allah ndiye ndo mwenye kuilipa sawa. Una uhakika utalipwa 100 wakati huna matendo yanayokukaribisha kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kukuingiza kwenye rehema zake? Sasa watu wameghafilika na suala hili, wameshughulishwa na mambo ya kipuuzi yanayoendelea katika ulimwengu huu, wameshughulishwa na dunia yao. Na ndio maana mmoja alikuwa anasema, hiyo nafsi yako hiyo, in lam tushghilhu fil khair tushghiluka fi sharri, nafsi yako kama huishughulishi na mambo ya kheri, huipi jazaa, huipeleki mahala Mungu anapenda, wallahi nafsi yako itakuchukua itakupeleka katika mambo Mwenyezi Mungu anayachukia, na hayo ndiyo shaitani anayoyapenda. Huko ndiko itakapokupeleka nafsi yako, kwa sababu Allah alishasema katika Qur'an, inna nafsa la ammaratun bisu, hizi nafsi zinaamrisha maovu, illa man rahima rabbi, isipokuwa ile aliyoipa rehma zake Mwenyezi Mungu, isipokuwa ile tu Mwenyezi Mungu ameipa rehma zake. Unafikiri ni watu wangapi wanaoingia katika nafsul mutmainna, irji'i ila rabbiki radiyatan mardiya fadkhuli fi ibadi wadkhuli jannati, ingia kwa waja wangu hawa, ingia katika mapepo yangu. Rahma za Mwenyezi Mungu ni pepo zake. Wewe hunayo hayo, nafsi yako imekushughulisha. Alafu kesho kiyama umefungasha saumu zako, umefungasha sala zako, zaka zako, hija zako, unakwenda kwa Mwenyezi Mungu, mkoba wako chini umechanika. Manake umekusanya wewe, unajiona ndio unabeba saumu zako, sala zako, haji, kumbe ule mfuko chini umechanika wote.
Allah atakwambia tizama chini ya mfuko wako. Ukitizama, waqadimna ila ma amilu min amalin faja'alnahu haba'an manthura, wamekuja na matendo yao mengi kabisa, wakaona kwa Mwenyezi Mungu ndio wana mafanikio kwa matendo yao hayo, kumbe nafsi zao ziliwashughulisha na mambo ya laghawat, mambo ya kipuuzi. Basi sisi yale mema yao tumeyafanya kana kwamba vile vumbi tulinavyopeperuka, kama vumbi linavyopeperuka. Na ndio maana kusihi kwa imani Mwenyezi Mungu amekutaja katika Qur'ani. Msikilize Allah aliposema kuambia waliokuwa Waarabu walipokuja kumwambia Mtume wameamini, qalatil a'rabu amanna, Waarabu walisema tuna imani sisi, tumeamini. Qul lam tu'minu walakin qulu aslamna, hapana, hamjapata imani bado nyinyi, semeni tu mmeslimu basi. Walamma yadkhulil imanu fi qulubikum, bado kabisa nyoyo zenu hazijapata imani. Ili tuipate imani ya Rasulullah ni kitu gani? Tueleze katika nasu al-Quran. Allah akasema wa in tuti'u Allaha wa rasulahu la yalitkum min a'malikum shay'a inna Allaha ghafurur rahim. Kipindi mtamtii Mwenyezi Mungu na mtume wake, hatopunguza katika matendo yenu mnayofanya chochote. We unafunga lakini unaonekana kwenye makera, mashubatun binnaqis, saumu yako imechanganywa na mapungufu. Wewe unafunga lakini unatizama ulimwengu, mambo ya mipira na mambo ya mafilamu yanakupotezea muda. Wakati ule ungepata Qur'ani ukaisoma au sala na dhikri nyingine ukaingia kwazo, wewe ukaghafilika na ile dunia. Wallahi, mashubatun binnaqis, matendo yako yale yanapunguzwa, yanachanganywa na mapungufu. Sasa matendo yako, unafunga wewe unatukana, unafunga unataka vita, unafunga una ubaya katika nafsi zako na watu na uhasama na uadui na mambo mengi. Wewe saumu yako imekuwa mashubatun binnaqis, unashuba tamshi binnamima, unafunga alafu tamshi binnamima, yani unaendea kusengenya watu, kuwasema ndo nini? Mashubatun binnaqis, saumu yako inachanganywa na mapungufu. Na Mtume anasema man lam yadaa qawla zur falaysa lillahi hajata an yadaa ta'amahu wa sharaba. Mtu kama haachi uzushi, haachi mambo ya kidunia, haachi kauli zilizokuwa mbovu, basi hakuna haja kwake yeye kuacha kula na kunywa. Bora endelee tu kula na kunywa, kwa sababu kwa Allah hana kitu anapata, hana anachokipata kwa Mwenyezi Mungu. Saumu inahitaji kufungamana na imani, na imani imetaja vipi sifa za watu wa imani? Walladhina hum anil laghwi muridun, mambo ya laghawat ya kipuuzi na wao wanapuuza. Walladhina hum lizakati fa'ilun, na mambo ya zaka wako mstari wa mbele. Zaka ni sadaqat pia, mambo ya zaka, sadaqa, wao wanatoa. Wama tuqaddimu li anfusikum min khairin tajiduhu inda Allah, wametambua hili kwamba chochote cha khairi tunachokitoa sisi basi tunakwenda kukikuta kwa Allah. Akawaalika watu, jamani, nakualika njoo futari kwangu. Na Mtume anasema man fattara saiman fakana lahu ajru saim bighairi an yanqusa minhu shay'a, mwenye kumfutarisha aliyefunga ndugu yako leo ukamwambia bwana, futari tende yangu hii, au leo njoo ufutarie kwangu, ukimfutarisha yule basi utakuwa una ujira wake yule aliyefunga uliyemfutarisha, na kwa hakika yeye hapunguziwi chochote katika saumu yake, hapunguziwi kitu. Wewe unapata mfano wa kile alicholipwa yeye, na yeye bila kupunguziwa chochote. Sasa katika masala ya sadaqat, anamwita njoo, anamsadakisha mwenzake, halafu anapata malipo ya yule ndugu yake aliyefunga. Ona jaza, malipo ni mengi sana. Anachukua maskini, anachukua mayatima, waliokuwa wajane, waliokuwa wamekatikiwa na njia, wote anawakaribisha, kaeni kitako. Na ndio maana si wema tu kumwamini Allah siku ya mwisho, si wema tu peke yake vitu hivi, kuna vitu vingine vinakukaribisha katika wema. Mwenyezi Mungu alisema vipi katika Qur'an? Wa atal mala ala hubbihi dhawil qurba wal yatama wal masakin wa ibnis sabili was-sa'ilina wa fir riqabi wa aqama as-salah wa ata az-zakah wal mufuna bi'ahdihim idha 'ahadu was-sabirina fil ba'sa'i wad-dharra'i wa hina al-ba's ulaika alladhina sadaqu wa ulaika humul muttaqun. Wacha Mungu wameingizwa hapa. Wenye tabia hii Wanawalisha maskini, mayatima, wanatoa mali zao juu ya kuzipenda maskini, mayatima, waliokatikiwa na njia, wajane, waliokuwa kadha kadha. Mwenyezi Mungu kawataja watu wote wenye kusimamisha sala, wenye kufanya jihadi katika njia ya Allah, wote wale Allah anawataja takriban watu wa aina 8, wanaoneshwa ya kwamba hawa endapo utawafanyia ihsani, tambua ya kwamba wewe utakuwa umeufikia wema, na wema ndio imani yenyewe. Laisa albirra an tuwallu wujuhakum qibala almashriq walmaghrib, si wema tu kugeuza nyuso zenu kulia na kushoto, si wema tu peke yake. Na ndio maana Allah alisema katika Qur'ani, lan tanalu albirra hatta tunfiqu mimma tuhibbun, wema hamuufikii mpaka mtoe mnavyovipenda. Kwa hiyo sasa wacha Mungu wana sifa hiyo, walladhina hum lizakati failun walladhina hum lifurujihim hafidhun, na wale ambao tupu zao wanazihifadhi, tupu zao wanazihifadhi. Illa ala azwajihim, tupu zao hazikuwa na hifadhi kwa wake zao, au ma malakat aymanukum, au wale ambao mumewamiliki kwa upande wenu wa kuume. Fa innahum ghairu malumin, hao siwo, yani hao hawatakuwa na lawama. Haki yako wewe kwenda kuivua heshima yako au stara yako mbele yao, haki yako kufanya hivyo. Lakini muumini nje ya hawa, faman ibtagha ghaira dhalika faulaika humul adun, nje ya hawa waliotajwa azwajukum au ma malakat ayman, nje ya hawa atakaifanya hivyo, huyu ndo atakuwa kachupa mipaka, huyu atakuwa hana imani. Hebu toka leo utakuta watu wanakwenda kutoa heshima zao mbele za wanawake, wanavua heshima zao, wanawake wanavua heshima zao na wao wanavua heshima zao. Alkhasul, mambo yanakwenda vibaya vibaya bila ya kujali chochote kwamba Mwenyezi Mungu anawatoa, anawavua imani zao. Na Mtume anasema la yazni zani wa huwa mu'min, hazini mwenye kuzini ilhali yumuumini. Yani ile kipindi unaingia kwenye zinaa, we unavuliwa kabisa ile imani yako, we huna imani kabisa. Wala yasriku sariqu wa huwa mu'minun, wala muibaji haibi ilhali muumini. Ile kipindi unataka kuiba, kuchukua cha mtu, Allah anakuvua imani. Na kuvuliwa kwa imani maanake unatolewa na Uislamu, unavuliwa Uislamu wako kabisa. Huna haja kuwa Muislamu, jite tu wewe ni Muislamu, lakini imani huna, kwa sababu mwenye kuzini huyu amemkufuru Allah, na Allah akasema wala taqrabu zina innahu kana fahishatan wa saa sabila. Kwa hiyo wewe kuitoa heshima yako mbele za watu, kadhalika hilo jambo ni jambo ambalo litakutoa katika imani. Kwa hiyo jiangalie, hebu mimi katika masala ya kusali nina khushu'i, masala ya kidunia je, nimeapa kipaumbele? Masala ya zaka natoa zaka? Masala ya kuhifadhi utupu, je, nimemhifadhia utupu mke wangu tu au bado kwa watu wengine ninachupa mipaka? Jiangalie katika masala hayo. Allah akasema tena, walladhina hum liamanatihim wa ahdihim raun, watu wa iman, masala ya amana, wakiaminiwa hawafanyi khiana, wakitoa ahadi wanatimiliza. Ndio watu wa iman. Leo mtu utamkopesha au utampa kitu akuzuilie, e bwana, nina 100,000 yangu hii nihifadhie mpaka siku ya Idi nitakuja kuichukua. Anafika siku ya Idi anakuambia naomba ile 100,000 yangu ulionihifadhia unipe mwenyewe. Ah bwana, nilikuwa nina haja fulani, nimezitumia zile fedha, naomba njoo kesho muda fulani nitakuwa ninazo. Mwenzake anakubali. Kwanza kaaminiwa, kafanya khiana, alichoaminiwa yeye ameenda kukitumia, kapewa amana, amana ameitumia. Halafu kesho anakuja mwenzake anamwambia, haya, leo ile kesho ulioniambia nije nifuate fedha yangu, nipe basi mwenyewe. Ah bwana, sijapata, naomba tusogeze mbele siku. Kwanza muongo, la pili ametoa ahadi ya uongo. Na ndio maana tunaambiwa huyu atakuwa mtu ana ishara za unafiki. Alamatul munafiqu thalatha, idha haddatha kadhaba wa idha waada akhlafa wa idha tu'mina khana. Alama za mtu mnafiki zigundue katika sehemu tatu. Kwanza mtizame anavyozungumza. Ukiwa unazungumza naye utamuona tu ni mtu muongo muongo. Ukimwona ni muongo, huyu mtu ana sifa ya unafiki. Sifa namba mbili ya mtu mnafiki na alama yake, idha waada akhlafa, Akitoa miadi anaikhalifu ile miadi, njoo kesho utapata fedha yako. Ile miadi anaikhalifu na uongo kashasema. Wa idha tumina khana, na kama umemwamini anakufanyia khiana. Sasa mtu mwenye imani, Allah anasema walladhina hum liamanatihim wa ahdihim raun, amana zao na ahadi zao wanazitekeleza. Kama hutekelezi amana, kama hutekelezi ahadi, katika sifa za imani jitoe kabisa, jitoe. Walladhina hum ala salawatihim yuhafidhun, na wale ambao katika sala zao wanazihifadhi. Sala inahitaji khushui na sala inahitaji kuhifadhiwa. Kuihifadhi sala, an tusalliha biawqatiha, ni kuisali ile sala kwa wakati wake, ndio kuhifadhi sala. Na ndio maana Qur'ani inasema inna salata kanat ala almu'minina kitaban mawquta, Mwenyezi Mungu ameiweka sala kwa waumini nyakati zake maalumu. Hivyo wewe kama utasali kwa wakati wake na ukaihifadhi sala hiyo yako, basi Mwenyezi Mungu anakuambia wewe una imani. Ndio maana akasema hafidhu ala salawati wassalati alwusta, zihifadhini sala zenu, hafidhu ala salawatikum wassalati alwusta lillahi qanitin, zihifadhini sala zenu. Sasa ndio maana Allah anasema walladhina hum ala salawatihim yuhafidhun, wale ambao wanazihifadhi sala zao, hawa ni watu wa imani, wameshafanikiwa tayari. Allah aliwaahidi kitu gani hao watu? Ulaika humul warithun, hawa watakwenda kuirithi. Watarithi nini ya Rabb? Alladhina yarithuna alfirdausa hum fiha khalidun, watarithi bustani au firdaus, kule watakaa milele. Iman, saumu inahitaji imani, saumu haihitaji chochote. Hebu muone mtu anatukanwa, anapigwa, lakini bado harejeshi matusi wala harejeshi kipigo. Nini maana yake? Huyu kafungamana na imani, kwa sababu Mtume anasema fa idha kanat laka saumun min fa idha kanat yaumi saumin, ikiwa utaangukiwa katika siku ya funga, fala yarfuth, mtu asiseme vibaya, wala yaskhab, wala asiende mabaya. Fa in sabbahu ahadun au qatalahu falyaqul inni saimun, akimjia mtu anataka kumpiga au anataka kuzozana naye au kutukana naye, aseme mimi nimefunga, mimi nimefunga, siwezi kuingia katika uzushi na upuuzi huo unaotaka kuniingiza nao. Naam, hivi ndivyo muumini wa kweli anavyotakiwa kuwa. Hebu muone huyu muumini, yadaa taamuhu wa sharabuhu lillah. Allah anasema fasiyamu li wa ana ajzi bi, anaacha kula huyu muumini, anaacha kunywa huyu muumini kwa ajili yangu mimi, liajli asiyamu li wa ana ajzi bi, saumu ni yangu na mimi ndo ninailipa saumu hiyo. Nenda nayo saumu yako kwa utaratibu. Ndani ya mwezi wa Ramadhani kithirisha sana kujikaribisha kwa Allah, kwa dhikri, kwa Qur'ani, kwa kusali, kwa kufanya kinachompendezesha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa sababu Allah akasema vipi katika mwezi wa Ramadhani? Shahru Ramadhan alladhi unzila fihi alquran faakthiru fi tilawati. Mwezi wa Ramadhani imeteremshwa ndani yake Qur'ani, hebu kithirisha kuisoma, kithirisha kuisoma saumu ile au nini Qur'ani ile, ili Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aone jitihada yako dhidi ya kuisoma kwako Qur'ani. Ndio maana lillahi rajulani, Mwenyezi Mungu ana watu wawili, sahibul Qur'an wa sahibun alladhi ikhtassu, mtu ambaye amesoma Qur'an na mtu ambaye kamhusisha kwake. Sahibu al-Qur'an wa sahibu alladhi khassathu, amemhusisha kwake, manake mtu ambaye kajifunga na mema, Qur'ani anayo na mema anayo, huyu ni mtu wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hebu unaonaje sifa zote mbili hizi unakuwa nazo wewe? Allah akasema lillahi rajulani, Mtume Allah anasema Mwenyezi Mungu ana watu wawili, sahibu al-Qur'an, mtu wa mwanzo ni mtu wa Qur'ani, mtu wa pili sahibu alladhi khassathu, mtu aliyemhusisha kwake. Mtu aliyehusishwa kwake sifa zake zimetajwa katika Suratul Furqan, wa ibadur rahman alladhina yamshuna ala al-ardi hauna, waja wa Allah wanatembea katika ardhi ya Allah taratibu. Innaka lan takhrika al-ardha wa lan tablugha al-jibala tula, yani wanatembea katika ardhi mutawassita, yamshuna haunan ala wajhi al-ard.
Wa idha khatabahumul jahiluna qalu salama, kaja mtu anamtukana au kutaka kupigana naye, amani, hawataki mambo yale. Walladhina yabituna lirabbihim sujadan wa qiyama, na ambao wakilala yabituna lirabbihim sujadan wa qiyama, hawakubali isipokuwa usiku watasimama kwa ajili ya Allah, isipokuwa usiku watasujudu, watarukuu. Hawa ndio waja Allah. Alladhi yaraka hina taqumu wa taqallubaka fi sajidin. Endelea, tawakkal ala Allah, tawakkal ala al-aziz ar-rahim, tawakkal kwa Mwenyezi Mungu, Allah aliyekuwa mwingi wa nguvu, mwingi wa huruma. Anakuona unavyohangaika wakati unasujudu, anakuona. Basi katika nyakati hizi za mwezi wa Ramadhani jikaribishe zaidi kwake katika hizo sala za qiyamul laili, tarawihi, tahajjudi na mengi katika hayo. Wewe ndio kwako fanya kama vya kawaida, kwa sababu man adda sunnata fakaannama adda faridha, ile sunna unayoifanya wewe unalipwa kwa faradhi, unalipwa kwa faradhi. Kwa hiyo usikubali katika mwezi wa Ramadhani upitwe. Hebu ifanye Ramadhani yako hii kana kwamba hujawahi kuwepo katika mwezi wa Ramadhani katika nyakati zilizopita. Yaani ifanye kana kwamba ndo anza unaingia katika Ramadhani kwa mara ya kwanza, ule utamu wake, ladha yake isiwe ya kawaida. Ndio maana yake, na ndio maana Mtume anasema ifanye saumu yako hii fakaannama saumu almuwaddia, wa idha dakhalta fi sala fasalli fakaannama salata almuwaddia. Ukisali sala kama ya kuaga, ukisali sali kama sala ya kuaga, na ukifunga funga kama funga ya kuaga. Fanya kwa khushu'i. Mwenyezi Mungu anampenda, inna Allaha yuhibbu alladhina, Mwenyezi Mungu anawapenda wale ambao idha amila amalan yutkinahu au yuhsina, wanapotenda matendo wanayafanya kwa ubora wa kiwango, maanake wanayafanya kuwa ni mazuri zaidi. Mwenyezi Mungu anawapenda watu hawa. Walladhina yaquluna rabbana asrif anna adhaba jahannam inna adhabaha kana gharama. Katika mwezi wa Ramadhani sana utasikia inna na'udhu bika minan nar, tunamwomba Allah, ya Rabbi tuokoe sisi kutokamana na moto wa Jahannam. Tunamwomba, na hao wanasema walladhina yaquluna rabbana asrif anna adhaba jahannam inna adhabaha kana gharama innaha sa'at mustaqarran wa muqama. Allah akasema vipi? Walladhina idha anfaqu lam yusrifu wa lam yaqturu wa kana baina dhalika qawama, wakiamua kuwalisha watu, wakiamua kutoa, hawafanyi israfu, wanawalika watu wa saizi ya chakula kile kwa kuambia kuleni. Wa kana baina dhalika qawama, wanakuwa katikati, mutawassita, sio kingi sana wala sio kidogo, chenye kuwatosha watu. Sifa hizi za watu khassathu, walioegemezwa kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Walladhina la yad'una ma'a Allahi ilahan akhar wala yaqtuluna an-nafsa allati harrama Allahu illa bilhaqqi wala yaznun wa man yaf'al dhalika yalqa athama yudha'af lahu al'adhabu yawma al-qiyamati wa yakhlud fihi muhana illa man taba wa amana wa amila salihan fa innahu yatubu ila Allahi mataba. Allah Mwenyezi Mungu kazungumza. Kuna aya nyingine inasema walladhina la yashhaduna az-zura wa idha marru bil-laghwi marru kirama. Walladhina la yashhaduna az-zur, yani hawashuhudii uovu, hawakai kwenye mambo ya television, hawakai, hawataki. Wa idha marru billaghwi, wakipita kwenye mambo ya kipuzi, marru kirama. Acha mimi nikakae msikitini nikatafute khairi za Allah. Marru kirama, wanakwenda zao. Mwenyezi Mungu amewaandalia nini? Mwisho wa aya anasema ulaika yujzauna alghurfata bima sabaru wayulaqawna fiha tahiyatan wa salama, kwamba Allah atakwenda kuwalipa mapepo kwa subra zao. Kwani kutizama TV mpira hakuna raha? Kutizama ma Netflix, ma movie hakuna raha? Unatizama season uzitakazo hakuna raha? Unapata raha. Lakini ona ameacha yale, amesubiria kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Basi Allah atakwenda kuwalipa magorofa tena magorofa makubwa yaliyopanda juu na juu tena. Tena Allah anasema vipi? Ulaika yujzauna alghurfata bima sabaru wa yulaqawna fiha tahiyatan wa salama khalidina fiha hasunat mustaqarran wa muqama, watabaki milele. Hawa ni watu walioegemezwa kwa Allah. Kwa Shahru Ramadhana alladhi unzila fihi alquran hudan linnas, iwaongoze watu. Kwa hiyo isome Quran, thumma liyahdiyaka, kisha ikuongoze hiyo Qurani. Fi talabi alkhairi, katika kutafuta khairi. Kwa hiyo ikrau alqurana thumma tadabbaru bihi, soma Qurani kisha tafuta mazingatio ndani ya Qurani. Waman yaqra'u alqurana bighairi tadbir fakaannama almau tasilu min baina ash-shafatay as-siqa, na asomaye Qurani pasi na kuizingatia ni kama vile mnywa maji anavyokunywa maji halafu kuna baadhi ya matone yanaanguka kutoka katika kinywa chake. Hakuzingatia kama kutakuwa kuna tone linatoka la maji. Kwa hiyo kusoma Qurani kisha zingatia Qurani ile, soma khushu'an. Alladhina atainahumul kitaba yatlunahu haqqa tilawatihi ulaika yu'minuna bihi wa man yakfur bihi fa ulaika humul khasirun inna Allaha yarfa'u bihadha alkitabi aqwaman wa yad'u bihi akharin. Kwa hiyo kuna mambo mengi, watukufu wa Islam, ya kujikaribisha kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Nisiwachoshe sana ili tujiandae kwa kumaliza funga yetu ya kwanza katika mwezi huu mtukufu wa Ramadhan, siku hii ya mwanzo, ili pia turudi tena katika masiku yajayo katika mwezi huu huu wa Ramadhani, siku kama ya leo Alhamis, tutakuwa tunaeleza mada tofauti tofauti kutokamana na yale yaliyofungamana ndani ya mwezi wa Ramadhan na yaliyofungamana ndani ya dini yetu ya Kiislamu. Namuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie kuwa min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana.